Tumepata ilani ya uchaguzi hapa ya mwaka 2025. Hii ilani ndio hii hapa ambayo chama chetu, Chama cha Mapinduzi, chama tawala, kinakwenda kuitumia kujinadi kwa wananchi, kujiuza kwa wananchi. Na nyinyi kama watumishi wa umma, kazi yenu kubwa ni kuisapoti serikali iliyoko madarakani. A public servant is a servant of the queen, and therefore he or she is responsible to support the government in the position. Si ndivyo ilivyo? Siku ikibadilika, ikija nyingine, wewe siku hiyo hiyo umebadilika huko kwingine, si ndio? Ndio taratibu zilivyo. Sasa ilani hii ya mwaka huu ni kubwa sana, lakini ina mambo mengi makubwa, mambo mengi ya msingi tunayoyafikiria kwenye kilimo yameandikwa kwenye hii ilani. Tuko pamoja? Yameandikwa kwenye hii ilani. Kwa hiyo mimi agizo langu la kwanza, kila mmoja wetu akatafute hii ilani, awe na kopi na upitie kwenye maeneo muhimu, usummarize pointi za muhimu ambazo ziko reflected humu, ambazo zitahitaji ama kubadilisha sera ama kutungiwa sheria ama kubadilisha miongozo. Tuko pamoja? Ili tuanze kujiandaa kwa ajili ya utekelezaji, lakini pia kusaidia kutoa ufafanuzi pale itakapokuwa inahitajika katika kipindi kizima cha kampeni. Jamani, tumeelewana? Hilo ni muhimu sana tukalifanyia kazi. Nilipoiangalia haraka haraka hapa pana picha hapa. Hapa unafikiri mnaziona? Sasa hizi picha zina reflect vitu muhimu ambavyo ndio vinapewa kipaumbele na serikali yetu inayokuja kuhakikisha itavisimamia ipasavyo. Kwa hiyo ukiona picha yako hapa haipo au unachokisimamia hapa hakipo, manake wewe utajipa majibu mwenyewe, si ndio? Nilichofurahi tu pale nimeona hapa wana hii si mpunga huu? Wanavuna mpunga. Nilipoona mpunga hapa nikasema hapa tupo. Si mpunga. Nilipoona mpunga hapa nikaona hapa, nikaona sheni hapa, tuna picha kama tatu hivi zinatuhusu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kilimo ni muhimili wa uchumi wa nchi yetu. Kilimo kimepewa kipaumbele. Tumeelewana jamani? Kwa kila mmoja wetu akakitafute, msome, mtushauri, mtuelekeze. Ni wazi kabisa hatuwezi kusema yote haya kwenye umma wa Tanzania, lakini tunataka kuchukua, sisi wanasiasa tunataka kuchukua pointi za chache zile zitakazoweza kuuza, tuiuze ikaeleweka, tukaisimplify ili ieleweke kwa watu wa kawaida. Hilo ni jambo la kwanza ambalo niliona ni muhimu tukalizungumza, na naomba nisisitize kila mmoja atafute, asome, msome kama taasisi, muelewe, muangalie ni nini tunaenda kufanya kama serikali ya awamu ya 5 katika kipindi cha pili.